Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa, baada ya mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison maisha yake ya Simba kuwa magumu, tunashuhudia mchezaji huyo kwa sasa ni moja kati ya wachezaji ambao wanahangaika sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kukosa namba. Tulishuhudia Mwalimu Suleimani Matola aliweza kusema kwamba mchezaji Bernard Morrison atakuwa fiti kuivaa mechi ya fainali ya Mapinduzi Cup Simba dhidi ya Yanga, lakini kwa upande mwingine tulishuhudia mchezaji Bernard Morrison hakuweza kupata nafasi ya kucheza fainali hiyo. Vile vile tukamshuhudia Bernard Morrison aliweza kuchanganyikiwa mpaka kupelekea kwenda kukaa kwenye benchi la ufundi la Yanga, kitendo ambacho kiliweza kuwawacha wazi mdomo wazi mashabiki walioenda uwanjani. Sasa unavyoambiwa, kwa upande mwingine tumeshuhudia Bernard Morrison ameweza kufunguka maneno mazito, kwa sababu kuna tetesi zinasema kwamba huenda klabu ya soka Simba wakamvunjia mkataba mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison kwa sababu moja. Bernard Morrison, kuna taarifa zinasema kwamba mchezaji huyo ni mgonjwa, anaumwa ngiri, na tunaona hiyo ngiri itampelekea kufanyiwa upasuaji na huenda akakaa nje ya uwanja kwa miezi 6. Sasa kuna taarifa za chini chini zinasema kwamba mchezaji huyu Simba wapo katika taarifa, wapo katika mchakato wa kumvunjia mkataba mchezaji huyo. Sasa unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram Bernard Morrison, bila kusahau yale mahojiano na waandishi wa habari, kuna baadhi ya maneno ambayo Morrison ameweza kuyaongea. Kwa upande mwingine ni maneno ambayo yatakuchoma mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media. Unavyoambiwa ameweza kuandika hivi na kuongea maneno yanayosema hivi: maisha ya mpira siyo vita, watu wanapaswa waelewe kwamba nimeishi Yanga kwa furaha na sasa nipo ndani ya Simba, maisha yanaendelea. Maneno hayo alisema wakili Bernard Morrison katika mchezo wa fainali ambapo aliweza kuulizwa maswali na waandishi wa habari. Sasa kitendawili kipo kuhusiana na mustakabali wa maisha yake katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Bernard Morrison ni mchezaji ambaye tunaona ameweza kufungiwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa muda usiojulikana mpaka pale kesi yake itakaposikilizwa kule mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS. Na sasa tunaona yuko nje ya chezi, lakini kuna taarifa nyingine zinasema kwamba Morrison hataonekana ndani ya uwanja mpaka miezi 6 ipite. Hizo ni taarifa za chini chini ambazo zina trend katika klabu ya soka ya Simba kutokana na ishu ya kuwa majeraha. Huyu si mwingine ni Kasim Dewji, moja ya wajumbe wa bodi ya Simba Sports Club, aliweza kufunguka maneno hayo. Lakini kwa upande mwingine Morrison mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba maisha ya Simba kwenda kutumikia Simba basi ni maisha yake kwa sasa, na anaomba mashabiki wa Yanga wasimchukie wala wasilete chuki baina yake yeye, lakini ni moja kati ya maisha ambayo tunashuhudia yamempeleka kwenda kutumikia klabu ya soka Simba. Tunashuhudia hata wachezaji wakubwa duniani wanaweza kutoka timu moja kwenda timu nyingine kwa sababu ya maslahi ama kwa sababu ya upendo fulani hivi anakuwa anavutiwa na timu hiyo, kwa sababu tushakushuhudia hata mwenyewe Bernard Morrison aisha kufunguka kusema kwamba kipindi yupo Ghana aisha kuishuhudia Simba ikicheza na Asante Kotoko na aliweza kuvutiwa na kiwango cha Simba Sports Club. Sasa tunaona ameweza kuvutiwa sana na Simba, kwa hiyo Simba ana mapenzi nayo, na sasa anaomba mashabiki wa Yanga wawe wapole na wasimchukie wala wasiwe na chuki naye, wala mpira sio vita. Watu wanapaswa ile kwamba ameishi Yanga kwa furaha na sasa yupo Simba, maisha yaendelee kama kawaida, wasimletee chuki. Hayo ni maneno ya wakili Bernard Morrison kuhusiana na ishu ya kwamba tunaona kwa sasa kuna taarifa za chini chini zinasema kwamba huenda atatimuliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ama atavunjiwa mkataba, lakini ni story ambayo ina trendi na inakuwa kwa kasi. Tuambie kwa upande wako wewe unapokea vipi maneno ya Bernard Morrison, kwa sababu tunaona ameweza kukiri na kusema kwamba maisha yaendelee na wasimbuguzi. Tunaona ameweza kufungiwa kutokana na ishu ya viongozi wa Yanga kumshtaki kule CAS. Tuambie kwa upande wako unamwongelea vipi Morrison? Asante, bye bye.